Imedhaminiwa na Airtel.
Airtel 5G Smart Connect inakupa data bila kikomo, kasi ya uhakika na betri ya ziada inayodumu hadi kwa saa 6. Endelea kuunganisha nyumba yako na njia bomba zaidi. Tembelea duka lolote la Airtel karibu yako kufahamu zaidi.
Happy Eid everyone, karibu sana kwenye DADAZ ya East Africa TV popote pale unapotuangalia. Hopefully uko nyumbani kwako unasherehekea na familia yako, uko kwenye mapumziko. Na sisi leo DADAZ pia tuko kwenye mapumziko, even though tunakuja live kupitia East Africa TV na kupitia mitandao yetu ya kijamii. Leo ni sikukuu, mko nyumbani na sisi tuko nyumbani kwa udhamini mkubwa kabisa wa Airtel 5G Smart Connect. Hopefully hata kama uko nyumbani uko unatumia internet yenye kasi ya radi, unatuangalia, una stream. Inawezekana una stream kupitia YouTube, lakini umeweka kwenye channel yako. Either way unaweza ukatupata na unaweza ukatumia internet yenye kasi ya radi kutoka Airtel, a reason to imagine. Mimi naitwa Boke, niko pamoja na Mwanne pamoja na Najma. Happy Eid everyone. Tuko nyumbani leo.
Idi Mubarak.
Minal faizina.
Ukiona kimya we.
Sina.
Hey, sina, tumekuja mpaka nyumbani kula.
Yaani leo tuko hapa kula. Tunapika, tunakula, tunasherehekea pamoja. Kwa hiyo kama na wewe uko nyumbani kwako na unapika, unakula na familia yako, let's cook together. Menu yetu ni nini leo Mwanne?
Leo bwana Chief Kuka niko hapa kwa ajili ya kuwapikia pishi adhimu kabisa. Tuna pishi aina mbili. Sikukuu mara nyingi watu tumezoea kula pilau. Na kula pilau leo, lakini pia tutapika biriani na rosti yake adhimu kabisa. Kwa hiyo itakuwa pilau, tutakula biriani. Mambo mazuri. Biriani itakuwa na kuku, pilau itakuwa na nyama ya ng'ombe. Ni nyama tu.
Vyote ni nini?
Ndio maana ya sikukuu. Sikukuu halai mlo mmoja. Kama dozi ya nani ya malaria ile ya nani ile.
Draft.
Kwa hiyo yes, tunaenda moja kwa moja jikoni because today Mwanne atatuambia jinsi ambavyo anapika pilau pamoja na biriani.
Tusisahau matunda pembeni.
I'm not cooking today, nimevaa apron lakini mimi nakaa hapa nikisubiri chakula.
Ha? Passenger Princess tuko naye.
Exactly. Yaani sigusi hata mikono yangu, unaona nothing.
Utamletea kitunguu amenye Najma.
Asimenye kitunguu, sichambui mchele.
Ai, akiwa amekaa. Ataosha nyama, ataosha nyama mwana.
No, no.
Tena nyamenya ya kuku na ng'ombe.
Usijali, maneno mengi ya mtu kama huyu ni muda wa kuosha vyombo. Yaani tutakula, tutapika, mwacha tuache tumenye na nini, lakini utaosha vyombo by fire by force.
Na sipendi kuosha vyombo.
Ndio utakutana navyo leo.
Basi asile. Si kama ule wimbo asoimba ali.
Jamani,
Kwa asofanya kazi asile.
mwache mtoto wa watu.
Tutaona tunavyoendelea huko mbele. Mimi hapa ndo siti yangu hii hapa, niko hapa lakini nitakuwa naangalia kule jikoni. Jikoni unapaona kwa nyuma hapo ukipaangalia.
Vitu viko set kabisa pale. Hatari.
Yes, nyuma pale. We're ready. So I'm going to be sitting here watching TV, natumia internet ya Airtel yenye kasi ya radi. Alafu ndugu zangu wataenda jikoni kupika.
Wewe kazi yako onja chumvi.
Mimi ni mwonjaji.
Nyama imeiva.
Now let's go to the kitchen and cook. Na wewe tutumie kwenye Instagram yetu, kwenye Facebook, kwenye X, tuambie unapika pishi gani leo siku ya Eid ili tuweze kushare pamoja. Sisi tumeshakwambia menu yetu leo, tutapika biriani, tutapika pilau. Wewe je, ni nini? Tunashushia pale na matunda na nini na maji ya Kilimanjaro yako pale kwenye counter. Yaani mambo mazuri kabisa. So na wewe tuambie pishi lako leo, menu yako leo siku ya Eid imekaaje? Happy Eid.
Jamani, hatimaye leo ni sikukuu ya Eid el-Fitr na nikasema si vibaya, ngoja niwapikie ndugu zangu leo umsosi wa Eid el-Fitr tena.
Today is a special day. Mimi nimeomba kuwe na biriani na pilau. Hicho tu basi.
Leo tunaenda kireality reality.
Yaani mimi mwenzenu Mswahili jamani, nimezoea kupika kukaa kwenye kigoda. Habari hii kusimama wima hii kama mfalme mwenzenu leo mapya.
Jamani, mambo ya vigoda tena. Vigoda vimetoka wapi? Vigoda leo.
Yaani mwanne. Boke njoo nipokee. Mama. Yeah. Yaani vitunguu vinaniumiza jamani. Leo.
Sasa ni vitunguu saumu vianze kumenya vitunguu saumu.
Vitwangwe.
Najma
Hapana, niko kwenye viazi.
menye vitunguu saumu.
Vitunguu saumu utamenya wewe Boke.
Kini hichi hivyo umenyi unatwanga na majani yake. Tumenyi kama ile kizamani, unatwanga tu na majani yake. Twanga mama, twanga. Twanga mama, twanga. Twanga mama, twanga.
Toba.
Twanga wewe, twanga.
Mimi nipo kwenye sekta ya kukata kata hapa.
Tunatwanga vyote.
Vyote twanga vyote.
So ndugu yenu leo atatwanga, mimi niko
Baki.
Sasa okay, so majani yatatokaje kama
katika sekta ya kukata viazi.
Hayo majani yote hayo yanapikwa hayo.
tunatwanga na majani? Unapika na majani yake? Haiwezekani. Sasa sisi tutakula majani?
Hapana, itakuwa vishaiva vitu vinavyochanganyika changanyika huwezi kuona hapa kama kuna jani shoga yangu.
Leo.
Zamani tulikuwa tunamenya kimoja kimoja.
Ndio.
Siku hizi haumenyi.
Ndio.
Na vilikuwa vinachukua muda jamani.
Ah, siku hizi umenyi wapi bwana?
Haumenyi, upishi unabadilika. Hiyo pia inaongeza udambu udambu kwenye roast, kwenye mchuzi oh.
Mimi hata leo mwanne. Mimi mwenyewe umenifundisha kitu kipya leo. Mimi mwenyewe bado ninamenya.
Hata mie tunamenya tuna
Vitunguu swaumu bado ninamenya.
Ala.
Ehe, kwa hiyo binafsi umenifundisha kitu kipya.
Basi chukua.
Kumbe unatwanga vyote na majani yake. Okay.
Usio utakuja ukatwanga na lile mti lake.
Hey.
Unapukuchua tu vile vyenyewe vitunguu na vitwanga.
Oh. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zetu leo watakula kwa macho.
Mbali namna. Wakina nani?
Si ndugu watazamaji, kameramani wataacha
Kameramani au?
hivi tuvitwange na kisu.
kula.
Eti na kisu, Mungu Baba. Tuvitwange na chumvi.
Tia chumvi pata kutwangika vizuri.
Naomba chumvi.
Mtoto wa Mama Egina ameiva.
Hii hapa hii, chumvi hii hapa. Niko kamili gado.
Mtoto wa Mama Egina.
Nadhani kwamba sijui kupika.
Akupika unajua sasa uvivu tu mama.
Nimesema sio uvivu, sipendi. Kuna tofauti kati ya uvivu na kutokupenda.
Ila kula unapenda.
Sasa utaishi bila kula ndugu yangu?
Basi upike.
Maskini. Kwa wapishi wa Kigoma kupika unakufa na njaa dada.
Ah, kwa nini nitapika?
Mimi unajua mimi kwangu kupika sio mtihani.
Sio kwamba sijui, sipendi. Kuna tofauti.
Dada usitwange hivyo. Kuna utwangaji wake dada.
Mwacha atasusa huyo mwacha.
Somo nimeingia tena.
Kuna utwangaji.
Hata
Wewe kwani shida ni nini? What's the end result?
vitu vitwangike lakini kuna utwangaji wake dada.
The end result ni
He, makubwa. Bibi unatwangaje hivyo? Mtoto wa kike unatakiwa utwange taratibu. Unatwanga kama unakimbiza. Imekuwaje unakimbizwa?
kutwanga huko kwio.
Dada unatwangaje hivyo?
Utwangaji wake?
Amna mwanne.
Utwangaji ukoje?
Twanga hivi. Twanga hivi.
Kabila pia, kabila.
Utwangaji ukoje?
Unaziba mkono wako hapa, afu natwanga sasa.
Nimeziba. Kwani si nilikuwa na jamani?
Tati, tati.
Ehe.
Ni unaenda wapi?
Kabila.
Bwana we.
Unaenda wapi? Jamani. Hapa wakati nakaanga viazi vyangu sasa nitatia viungo vyangu.
Si tayari viazi.
Nitatia viungo vyangu hapa na uzile mzima na unga wa pilau. Lakini na iliki mzima na mdalasini mzima hapa. Vyote hivi nakwenda kuvitumia na pilipili mtamu.
Nimetia uzile kama ulivyoona nilivyokuelezea, na hapa nina iliki hizi natupia. Napenda viungo kwenye pilau. Lakini pia na pilipili mtama hii hapa. Hii bwana, ukikutana nayo kwenye pilau ukiitafuna, kuna katesti fulani hivi unakipata. Pilipili mtama mzima, lakini sio ilosagwa. Utaiona Juni Julai. Nimeweka mdalasini humo mzima, uzile mzima, iliki. Ndio nitaweka na unga wangu wa pilau. Swahili mimi. Unga wangu wa kupima huko. Kitunguu kina asili ya kuganda. Kitunguu kina asili ya kukaukia kwenye chungu. Kwa hiyo unaweza ukaja kuweka pembeni pembeni humu. Wakati unakikaanga unakaangia na pilau lako. Ili kuepuka ile kuganda ganda ile. Kuepuka ile kuganda kitunguu. Kina kero ya kuganda.